Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatilizaji wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Lislamia, twakukaribisha kwa moyo mkundufu katika ukumbi wa murajaa katika somo la Aqidatul Islam, kifungu cha Uislamu, tauhidi ya faslul khamis katika ad-darsu rabi'u, somo la nne. Tukiendelea na mlango wa 21, sin sual hal yuqbalu imanu man amana bihi wahdahu, je, hukubaliwa imani ya alomwamini Allah peke yake? Hal yuqbalu, je, hukubaliwa imanu man amana bihi wahdahu, imani ya alomwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Wa annahu, na yakuwa amri na shani yeni, kwa taarifa yako. Amri na shani ni hakika jambo kubwa sana. Amri ni jambo, shani ni kubwa. Ama kwa lugha yetu si tafsiri, inasimamia mahali ujue kwa taarifa yako. La yuqbalu imanu abdin, haikubaliwi imani ya mja yoyote. Wa in amana bihi subhanahu, na hata akimwamini Allah, utakatifu wa mawi ni wake yeye. Wa in amana bihi, na ingawa atamwamini Allah, atamwamini Mwenyezi Mungu subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake yeye. Utakatifu wa makosa, mawi ni makosa. Hatta yu'mina bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka amwamini Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na ali zake. Wa bijamii ma jaa bihi, na aamini yote alokuja nayo. Wa bijamii ma jaa bihi, na aamini yote alokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbara anhu, na akayatolea habari, ama na aliyoyatolea habari, min umuri dunya wal akhirati wal barzakhi, kutokana na mambo ya duniani, ama nayo hayo aliyoyatolea habari ni mambo ya duniani na ya akhira, wal barzakhi, na ya mkanda. Mkanda ama barzakh ni maisha baina ya duniani na kaburini na akhira, maisha yaliyoko kati ya duniani na akhira ndio barzakh. Ismas, wazungu wanasema ismas. Na katika jiografia imeelezwa mkanda kwa urefu wa istilahi za kijiografia. Sin sual udhkur ba'dha umuri barzakhi, taja baadhi ya mambo ya mkanda, yani maisha ya kaburini. Ismas. Wa min dhalika, na miongoni mwa mambo ya barzakh, an yu'mina bisuali munkarin wa nakirin, ni amini kwa masala ya munkar na nakir. Pana malaika wawili watakuja kumuuliza. Amini mja, ache kuchukua itikadi ya ulienda lini wewe hata ukawaona. Muislamu yatakiwa awe na imani kwa kuwa yameelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lilmauta, hawa watakuja kwa wafu ama wafa, waje wamuulize maswali ani tauhidi wa dini, kuhusu tauhidi, kumpwekesha Allah, wa dini, na kuhusu masala ya dini, wa nubuwati, na utume, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma qiblatuka. Wa an yumina, na aamini binaimi lqabri li ahli taati, kwa starehe za kaburini kwa wenye kutii. Kwa watakaomtii Allah watakuwa na starehe. The bliss of grave. Grave ni kaburi, eh? Bliss ni neema. Aamini Kuwa kuna neema starehe pale, raudhatun min riyadil janna au hufratun min hufari annar. Wa biadhabihi, na aamini kuna adhabu za kaburi, li ahli almasiyati, kwa watu wenye maasiya, kwa watakao muasi Allah. Kama mu'min, kama Muislamu yafaa awe na imani ya haya mawili. Udhkur imanana bilba'thi ba'da almauti walhisabi, taja imani yetu kwa kufufuliwa baada almauti, baada ya kufa, walhisabi, na kuhisabiwa kila mmoja amali zake. Wa an yu'mina, na aamini Muislamu, bilba'thi ba'da almauti, kwa kufufuliwa baada ya kufa. Wa bihashri alajsadi, na kwa kukusanywa viwiliwili, wal arwahi, na roho mbalimbali za waja na viumbe, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Amini watu wote watakusanywa kwa Allah na roho zote. Manake hapa kuna viumbe ambavyo roho zao zitahudhurishwa na wengine wana viwiliwili, zote zitakuwa hapo. Wabiluqufi baina yaday llahi, na kuamini kushangazwa, kusimamishwa mbele ya Allah. Amini watu wote watakuja kusimamishwa mbele ya Allah. Wabil hisabi, na aamini kwa hisabu, aamini kuhisabiwa amali zake, ndio akiwa na imani hii apate kufanya mema, ili akihesabiwa hisabu yake iwe mzuri. Wa anna alibada, na yakuwa waja yatafawatuna fihi, wanatofautiana katika huko kuhesabiwa. Ila musamahin, kuna wengine watasamehewa katika kuhesabiwa. Wa munakashin, na kuna wengine watafanya nikash, watashindana, watakataa zile hisabu zao. Musamahin ni excusing na munakashin ni discussion. Wengine watafanya discussion na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyoelezwa katika suratu Yasin na katika hadithi. Wa ila man yadkhulil jannata bighairi hisabin, na panao watakaoingia peponi pasi na hisabu yoyote, hawatohesabiwa. Allahumma ja'alna minhum inshallah. Kwa hivyo haya ndiyo yafaa mu'min ama Muislamu ayaweke katika moyo wake. Hapa nitakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ikhlas na tawfiq, na ikiwa pana taksiri yoyote tutaweza kueleza katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kusubscribe ili haya masomo yakitumwa basi yawe ya kwanza kukufikia, na insha Allah yawe yatatusaidia hapa fi dunya wal akhirah. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa wa radiyallahu an mashaikhi al ahya'i minhum wal amwat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.